Hey guys, mko aje? Karibuni kwa YouTube channel yetu. Sasa mbona unanichekelea?
Ah, ni juu unagonga gonga hii kitu hivi hivi sasa Nataka uongee tu kama tu mwanaume Hivi tu.
Hivi. Hivi.
Aya, wacha kufanya fanya hivi hivi, Ongea tu kama mwanaume.
Haya, sawa. Haya.
Ama unishike kiuno ndio upate confidence.
Karibuni kwa YouTube channel yetu.
Nishike mkono moja hapa ndio upate confidence ya kuongea.
Eh.
Ayo utalemewa, usinishike. Haya, ongea basi.
Hey, karibuni kwa YouTube channel yetu.
Kwani mimi kumaliza hivyo sana eh? Aya, aya, ndio hiyo sema.
Karibuni kwa YouTube channel yetu. Last video tuli
Ilikuwa aje?
Eh, ilikuwa aje?
Waulize.
Eh. Hiyo last video sijui ilikuwa aje.
Ilikuwa aje?
Ilikuwa aje?
Guys, karibuni kwa YouTube channel yetu. We, inaonekana bibi yangu ninafaa nimpatie mhombero ndio akuwe na nguvu ya kuongea, confidence vizuri ama?
Ah, si lazima.
Watu wangu wa Oman, Qatar, how are you doing? Watu wangu wa DRC Congo. Bolingo Nzambe na Ngai Motema. Salimia watu wenye wa Busia basi Budalangi.
Budalangi. Watu wa Busia, Mrembe, Waluya wenzangu.
Watu wa Kikuyu, ha? Wa Kikuyu nasema aje?
Hiyo Kikuyu sijui.
Oro.
Oro.
Wakamba wenzangu wa Kisii, how are you people? Karibuni to another exciting video. Hapa tu ni much love, positivity, hakuna hate, hakuna chuki. Hapa ni mapenzi tele, si ndio?
Yeah.
Where we inspire people to love, eh? Where we teach people to love. Ni vile kuna vitu hatuwezi weka hapa za mapenzi, lakini tukiamua zote mtaniita daktari wa mapenzi. Niko na degree, engineer wa mapenzi mwenyewe. Tuna limit tu vitu zingine because of PG. By the way, we understand that most of our followers pia ni watoto and we don't want our videos to be evil sana ati iko na mapenzi yenye unashindwa kuona na mtoto wako. So unakumbuka last time tukienda kwa beshte yangu vile watoto walikuita? Mpaka my friend alishangaa akaniambia hiyo kitu ilimsumbua hata ni vile Lydia kuongea hapa. Lydia, I wish you could have talked. Ilimsumbua, alikuwa zile za watoto wanajua je kaka boy, cause walikuwa kaka kaka boy kaka boy. Hata mki go back to hiyo video mtasikia kelele ya watoto, kaka boy, si walikuwa hivyo?
Acha tu.
Sasa hata my friend ilikuwa inamshtua like zile watoto walijua aje, na kama walijua ni nini wamekuwa wakiona. That's why we are limiting ourselves in terms of lovey-dovey. Hatutaki tuweke yote kwa sababu we want our content to be consumable hata kwa watoto, ama ni aje? Yes. Eh? Lakini sasa shida ni mpenzi wangu hawezi vumilia mapenzi tukianza kushuti, jamani, namlemea moyo konde.
Inanilemea nini?
Si unaona hata huwezi niangalia.
Eh? Si ndio inakuangalia.
Aya, niangalie. Sinaona hata hawezi niangalia. So karibuni guys.
So tutafanya watu wasema ati mvuu.
Ati mbu unaongeza Kiluya kwa
Tutafanya watu wasema.
Kiluya kwa Kiswahili.
Ah, wata understand tu.
Ati mbuu.
Ah, utafanya
Hizo ni wazazi wetu ndo wanaongeanga huku ushago, anaongea Kiswahili alafu anashikanisha na Kiluya ati mbuu. Ehe, ati mbuu. Endelea baby.
Utafanya watu waanze kusema hata kwa kitanda pia na nini na shai.
Kwani ni uongo?
Eh, wacha ufala. Eh.
So guys, leo we are doing something new, something exciting. Kitu yenye baby wangu hajawahi
fanya au kuona. Sijaona.
Na hujaifanya.
Na sijui ni nini.
Na hujui tunafanya nini.
Eh. Macho, macho, Mungu nitazame.
Aya. So guys, leo we are doing something inaitwa tunatengeneza coffee latte at home. Hiyo najua imekupita baby. Ukishindwa kitu
Coffee. Ah, sikia umesema coffee Latte.
Coffee. Coffee. Si ushai kunywa coffee?
Eh, hapana.
Si ile siku nilinunulia coffee bana.
Wapi hapo?
Ukumbuki tukienda sijui ilikuwa hoteli gani nikakuuliza the same thing ukasema hujawahi.
Coffee. Ah, ah, ah.
Umekumbuka?
Ile yenye tulipika. Ah, ah.
Ama tulifanya wapi?
Coffee. Hapana, sijai.
Hujai kunywa coffee?
Bado.
Ushawahi? Nakumbuka there's a time hata kama tuku record, but nakumbuka kuna pahali tulienda nikakuuliza ushai kunywa coffee either kwa nyumba.
Hatuja. Hatujaenda mahali, hatujaenda hoteli tuka Hatujaenda hoteli yoyote tukanini.
So hujai kunywa coffee? Sasa leo natengeneza kitu inaitwa coffee latte.
Coffee latte.
Latte. So coffee ya kawaida tu ni chai inawekwa Nescafe.
Oh, nimekumbuka tulikunywa huko Utawala.
Hiyo Ehe, so umekumbuka eh.
Lakini haikuwa nini, ilikuwa coffee.
Ilikuwa ilikuwa tu coffee hivyo plain. So leo tunatengeneza kitu inaitwa coffee latte at home. Tutajaribu vile tunaweza because we don't have the proper equipment, but we will use what we have. Tutatumia ile tuko nayo kuitengeneza, si ndio? Mtoto wa Chris Brown mwenyewe, mtoto wa Diamond, mapozi na we ina mapozi na we. Haya guys, eh?
Ni God tu. Ni God.
The God amefanya
Ah, ah, hakuna.
eh. Haya, so tutatumia nini? We will use kama na kikombe ya glass, ya plastic, ya glass itavunjika. Kikombe ya plastic hiyo ni kubwa, leta hii ya white. Alafu na fork, alafu tulete Nescafe, tulete Nescafe ama Nescafe, fork,
Nini hiyo? Nilete nini? I think ni kama okay, ndio hii.
Nescafe, ehe, fork, Nescafe, alafu tuko na maziwa. So kitu ya kwanza tutafanya, tutaasha gas to boil maziwa yetu.
Okay, niashe.
So tutaasha gas to boil maziwa yetu. So guys, we have our milk and our coffee here and our sugar here. So tutafanya, we don't have honey but we'll use what we have. Kuna maziwa yetu hapa, si ndio?
Mm.
Kuna maziwa, alafu nini ingine nimesema? Isimwagike. Washa gas tuchemshe maziwa, tu boil maziwa. Unajua hii coffee, so hii maziwa tutamwaga kwa I hope, kumbe haki nijikate.
Kwa sufuria.
So hii maziwa tunamwaga kwa sufuria iboil, sawa? Utamwaga ama nimwage?
Nimwage.
Usimwage chini, kuwa careful.
Siwezi. Najua, si unajua mi najua kupima.
Mwaga usi utaungua, usimwage nje.
Ati nimemaliza.
So after hapo tunadu,
I don't know.
so tuweke maziwa iboil, alafu kamuku sasa, kamuku sasa
Maziwa baridi inakuwa tamu.
sana.
Siwezi kunywa.
Huwezi kunywa maziwa baridi.
Hii? Siwezi.
Kwa nini? So next tunatumia coffee, ndio coffee. So tunatumia coffee. Iko fungua hiyo, mimi nifungue hii. Unajua kufungua? Hmm? Nakata tu hapa. Kwani nini yake ya kufungua inakuanga hapa? Acha nilete kisu. So ukifungua unapima, fungua hiyo. So guys, want to measure. So hii coffee tunaweka kwa cup, kwa wacha tupime ni how many spoons. So the amount ya spoon yenye tunapima coffee ndio amount ya sugar, ya sukari eh. So hii inamwagika ndani. Hiyo imefika moja kweli? Weka hiyo ingine. Taka watu waone.
Imekataa kumwagika.
Haimwagiki? Hivyo utamwaga nje. Eh. So, haya, fungua ingine, fungulia ingine. Umwage.
Nisimwage hii.
Mwaga hapo ndani.
Hiyo imejaa kikombe.
Gani?
Hiyo imejaa nini?
Hiyo iko sawa hivyo. So shika ingine pia umwage.
Mbona haikai soft?
Mm?
Haikai soft.
Inafaa ikae soft.
Alafu
Alafu sasa pima sukari hizo vijiko.
Ngapi? Ngapi?
Hizo umepata ni vijiko ngapi hizo?
Tatu.
Ah, pima sukari vijiko 3.
Sukari yenyewe iko?
Na hiyo weka, tutaongeza ingine. Ongeza. Ulikuwa umeweka, nimeongeza sukari hapo, so ongeza zingine mbili.
Moja.
Tumesema tunatengeneza nini?
Kwa ami hadi nimesahau. Shika.
Aya, unamwaga.
So nafanya hadi
Usiweke nyingi sana. Hivyo. Haya, weka kando ya mix.
Nichanganye?
Eh.
Eh, nayo ni kali.
Angalia maziwa inamwagika.
So ni du.
Hey, haya, punguza gas, punguza gas tu. Punguza gas, usipulize, punguza tu gas. Punguza, hivyo ni kuongeza, punguza. Acha nikuje huko nikusaidie.
Acha nichukue kijiko nikoroge.
Eh, ndio isimwagike. Hebu tuone. Eh, iko sawa. So maziwa lazima iboil vizuri. Sawa. Tuongeze gas kidogo tu hivyo. Haya. So pale tumemalizia baby, tunapanguza inakuwa clean. Tunatupa hizi vitu. Nini, tupa hii hapo nje. Alafu nipanguze hapa. Wewe tupa hii, mimi nipanguze hapa. So guys, wangapi washai try coffee latte? So umesimama aje hapo baby?
Uh-uh.
Wangapi washai try coffee latte at home? If you have tried, niambie how do you like to do it? Wewe unaifanyangaje? Sina froth. So ningekuwa na froth ningeitumia, but sasa we will use fork. Ndio kitu tuko nayo. Aya, so
Coffee latte.
Ni tamu
Acha nione.
sana. Eh? Ni tamu sana.
Niache nione.
So tutachukua maji vijiko 2. Vijiko ngapi? 3. Uweke hapo.
By the way, unajua kupika simsim?
Eh.
Uko serious?
Very serious.
Eh.
Mimi ni wife material bana. Unaona ni kazi wewe unajua kupika simsim?
Unaniona mimi ni mtoto wa jana.
Nani amesema hivyo? Haya, pima basi vijiko ngapi? 3. Hizo zilikuwa 3. Sijui nisongeshe kamera hapa karibu. So utatumia fork kunini?
Kukoroga? Sasa nimesha koroga na hii.
Ni sawa tu, si bado tutaendelea tu. So, acha nigeuze hii. Ah, baby sasa chukua fork. Sasa hiyo kazi ni inaitwaje? Kumonda monda ama kusiaga? Chukua fork ndio hii hapa.
Kusiaga.
Sasa nataka tutumie fork. Leta. Tumia fork. So nataka utumie fork mpaka hiyo color ichange. Sasa hapo ndio nahitaji nguvu ya Mluya.
Hivi?
Na nguvu hivi. Juu hiyo tutasaidiana.
Kufanya?
So guys, sahii inakaa hivi. Toa mkono baby. So sahii inakaa hivi. So mpaka ininiwe, mpaka mix, mpaka ikae the color ina have ita turn.
Ikae black, ikae
Ikae chocolate. Hiyo nywele yako ni mbaya. Hey baby, inafaa tunyoe sasa.
Twende ninyoe. Si utaninyoa na wembe?
Nikunyoe na wembe?
Naweza ninyoa na wembe by the way?
Eh, Shaolin Temple. Ninyoe yote ikue chini. Ukue Shaolin, eh.
Unaweza? Oh, huwezi.
Unaweza kaa vizuri.
Huwezi. Unaweza ninyoa na wembe by the way?
Ukae Shaolin.
Uko serious unaweza nishika hii kichwa uninyoe na wembe?
Si ukisema mimi ni nani bibi?
Unaweza ninyoa na wembe by the way?
Ukisema tu nikunyoe mimi nakunyoa.
Sitaki kwenda kwa nini? Kwa kinyozi.
Kwa? Kwa nini?
Si nataka uninyoe na wembe.
Sawa. Tunanyoana lini basi? Acha nikusaidie. Tunanyoana lini?
Si ukoroge.
Haya, ni hivi.
Sasa mimi ndo najaribu siku ya kwanza.
Si ni kukoroga, si ni kila mtu anajua. Hii tunasaidiana juu hii mtu anachokanga mkono.
Chai ni imeiva.
Nini?
Maziwa.
Maziwa. Ah, zima gas. Ngoja kwanza baby. Hebu washa tena. Washa pale juu. Utakuja kulipuka bi wewe.
Mimi kulipuka? Kuzaliwa ni bahati, kudedi ni lazima.
Asitaki mtu anaishi maisha careless hivi. Nataka mtu anaishi maisha anajijali.
Ndio.
Ah, unaona imeanza kukua. So tunafaa kuigonga. So unaona kala imeanza kuchana. Aya, endelea. It's your turn. So guys, our milk is ready. Imesha boil. As you can see, our milk ime boil. It has boiled kabisa. So tungekuwa na ice cubes tungetengeneza iced coffee latte. Nice. So unaona kala imeanza kuchana. Unachoka mkono? Hii kitu guys, by the way, inachokeshanga mkono. Kama una froth, ile mashine ya kuweka tu ina nini? Haichokeshi sana. It's something that you can do. Mkiwa na mpenzi wenyu, mnakoroga tu mkipanga
Nini?
Maisha.
Oh.
Mkipanga stori zenu.
Nachoka mkono.
Wewe. So unachoka aje mkono na wewe ndio nakutegemea kwa hii maisha yangu. Wewe ndio tegemeo langu. Sasa hii kitu tu kidogo hivi umeshachoka. Na garage unafanyanga kazi kubwa. Guys, ati kukoroga tu hivi. Ati bebe wangu amechoka. Na garage unafanyanga kazi kubwa kushinda hii. Aendelea kidogo. Simama hapo, endelea. Wewe hata ndio unafaa ufanye kila kitu. Shikilia, shikilia hiyo. Ukitaka usichoke, shikilia hii kikombe hapa, hapa. Ndio utachoka. So ukishikilia unaweka hapa itakusaidia. Ita balance. So utasikia umechoka ukishikilia, lakini ukishikilia hivi utachoka haraka. Shikilia hii mkono hiyo kikombe.
Mkono imechoka. Mkono imechoka.
Guys, hivi ndio imeanza kukua. This is how it's supposed to be. But bado baby wangu anasema amechoka. Koroga hiyo kitu bwana. Endelea sasa alafu to serve. So unaona imeanza kuform. Acha nikusaidie. Ukiwa na mashini ni haraka. Mbona unakaa kama mtu hajakula?
Ah ah.
Mbona unajihurumia huko tu hivi?
Mimi sijihurumia. Ah ah, sijafanya hivi, nimeshika hivi. Ukifanya hivyo unakaa mtu mwenye ulichoka miaka 2.
Na wewe ukifanya, wewe ndio unakaa umechoka.
Ai.
Hebu fanya. Fanya, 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 afanya vile ulikuwa umefanya. Si hivyo yenye vile unakaa. Hapa. Saa zingine unajua baby wangu anasimamanga hivi guys. Hivi. Mmeenda na yeye Garden City alafu anasimama hivi.
Hivi.
Unasimama si hivyo, hivyo umesimama vizuri.
Aje.
Si unasimamanga hivi kwanza kama mtu ajui unasimama hivi. Si ni ukweli?
Eh, unanisororanga.
Lazima nikusorore. Unataka nisorore nani? Hata nikusaidie. Usichoke. Shika uonje uniambie vile ina taste.
Wacha kwanza nionje ndio nijue. Bado inafaa ipotee. Unaona unasikia sukari sukari. Inafaa ipotee yote. Mtu hafai kusikia sukari. Inafaa ipotee yote. So bado tuko na kazi. Huyu ndio mwanaume nategemea na amechoka kunishinda.
Mi sijui venye wanaunda hizi.
Amechoka mbele. Si kuunda, ni kufanya tu hivi.
Sijachoka. Basi leta, Leta.
Ngoja.
Sijachoka.
Wewe unasema Niku eh?
Sijui venye wanaunda. Mi nikipeleka hivi naona nikaa nimemaliza kazi. Hata nikusaidie.
Upendi vitu za kuchoka.
Sijachoka mimi.
Upendi vitu zina kustress. Hmm? Sasa unakaanga nikaa una nguvu.
Eh?
Saa zingine unakaanga ni kama
Si nimekuambia leta ni nini?
Aya, endelea ndio upate psych. Acha mimi nikae hapa nikikuangalia.
Unasema unaweza tengeneza simsim. Tuunde siku moja.
Mm. Eh, na vile si unajua lazima uweke kwa jua ikauke.
Simsim.
Ah.
Hakuna.
Ukishaosha simsim, unaweka kwa jua ikauke.
Ah. Sisi tunakuja kuosha. Tunakuja kuosha.
Eh, siwezi pata yenye juu zinakuanga na mchanga. Zinakuanga na mchanga, so lazima ubuy uweke kwa maji.
Hapana.
Usok, ufanye fanye hivi uchote na kichungi juu mchanga inabakingi chini. Umwage hiyo maji tena uzieke tena kuosha yake unafanya hivi, unachukua kichungi unachota hizi za juu ndio zina mchanga inabaki chini. Ukimaliza ukiona yote haina mchanga unachukua hiyo simsim unaweka kwa tray, unaenda unaanika huko kwa jua. Ukishaanika huko kwa jua, unakuja unaikaranga kwa sufuria. Kisha unaweka kwanza sukari. Unaikaranga kwanza alafu unaiweka kando. Ukishaweka ukarange na nyanya na kitunguu. Inaitwa kufanya sijui nini. Haya, ukishamaliza unaweka kando, unachukua sukari unaweka kwa sufuria. Sukari inachemka, alafu unachukua simsim unamwaga ndani, unaweka maji kando, maji baridi unaweka ukichota ukiweka. Unajua kutengeneza.
Eh, sasa hujui.
Nyinyi mnatengeneza aje?
Si hivyo tu. Lakini hapo mahali pa kuanika hapo. Hapana.
So utaifanya aje na hiyo baridi?
Si tunaweka kwa maji. Si maji ni baridi, si moto.
Eh.
Nachukua Unaweka kwa sufuria.
Ukimaliza?
Unaikaranga. Eh? Inatokana, si ndio? Sasa
Inakauka.
Inakauka, si ndio? Unaweka kando. Unachukua sukari. Unaweka kwa sufuria. Unaikoroga hadi iyeyuke. Ikuwe kama hiyo nini. Ikimaliza, unachukua simsim. Unamwaga ndani. Unakoroga. Inashikana. Ukimaliza, unatoa kwa moto. Unaweka hapo chini. Unaosha mikono. Unachukua kidogo. Okay.
Yeah. Sasa kwa hivyo ni part yenye hatuelewani mimi na wewe ni hiyo part ya kuanika.
Kuanika.
Nyie hamuaniki na mimi naanika.
Si hatuaniki.
Sasa mimi naanika ndio ikauke vizuri. Sasa wewe mwenye uaniki ni watu maybe wa biashara maybe hawana time ya kuikausha. But ukianika inakauka vizuri.
Eh, hujui. Mimi najua.
Unajua?
Mimi najua.
Ni sawa. Sikatai, kila mtu anajua staili yake.
Hebu.
Tunaona imeanza kukua. Ina change color. Ile ilikuwa dark.
Eh, si itapoa sasa.
Eh, ndio vizuri.
Kuna shida.
Hakuna shida. Hata kwanza kuna kwanga na ingine kama uko na ice cubes. Inaitwa iced coffee latte. So kama uko na ice cubes unaweka ndani, unaweka maziwa baridi ya fridge, alafu unamwaga hiyo, ni tamu. But sasa hii tunatumia moto, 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 moto. Wacha nitafutie hapa glasi. Penzi lake moto moto. Moto moto. Mapenzi yani maliza sana.
Uko tu sawa, we koroga, bora ikorogeke. Eh, uko tu sawa hivyo. Unaona mpaka kale imechange inakaa vizuri. Hivyo ndio inafaa. Tena mimi nianze kuset up hizi vitu. Fanya tu kitu unafanya, acha kuniogopa.
Nini nini?
Fanya tu kitu unafanya. Eh, hebu inua watu waone, wacha ni nini. Hey guys, that's how inafaa kukua, like the color has changed from the other color now to this one. Inua tena baby. Yes, so the color imechange, inakaa hivyo. Very nice, very beautiful. Nzuri. Mnaona? Kijana ako na nguvu kama Samsoni. Nani kwa Bible alikuwa na nguvu? Mbona kwa Bible alikuwa na nguvu? Songa, songa utajipaka. Nawa mkono, nawa mkono. So guys, imekuwa iko sawa. This is how we want it to look like. Hivi ndio tunataka. This color. So it has transitioned from the dark color to this color. It has transitioned from that color to this color. Now it's time to do it. Ah, baby.
Rada. Rada.
Hebu tuonje kama
Rada.
Imagine bado unasikia sukari.
Wasemaje?
Lakini ni sawa tu. Ushike.
Sitaki.
Shika.
Sitaki.
Ni tamu? Unajua unapenda vitu tamu tamu.
Imesa imemaliza.
So sasa tutachukua glass zetu tuweke maziwa. Sasa tutafanya aje baby? Inakaaje?
Aje?
Inakaaje vizuri? So nataka uchukue maziwa uweke na kufundisha leo. Mimi nitakurecord, sawa? Fanya hivi. Mimi nitakurecord ndio nipate hiyo close up. Sina kufundisha kila kitu. Nataka nikufundishe.
What? What? What?
So tutaweka kijiko hapa ndio tutachota naye. Si saa hii lakini nakuonyesha. Haya, chukua maziwa. Chukua maziwa tumwage kwa hizi. Wacha nikurecord. Kama sasa baby, chukua sasa hiyo maziwa. Utaungua. Haya, weka. Mwaga hapo. Nusu nusu. Utamwaga hiyo maziwa. Haya, weka. So usijaze, unaweka zitoshane, usiseme nimekunyanyasa. Ongeza. Hivyo, haya, weka side ingine. Zimetoshana hivyo hivyo. Haya, so ukishamaliza weka sufuria huko sasa, rudisha. Wish ungekuwa unani. Haya, so ukishafika hapo, I want you to do kidogo. Haya, so baby, tukiwa hapo unafanya hivi. Acha nikushow. Umejipakapaka na hii kitu. Oh my God, wachana na hii hapa ndani utajichafua. Haya, so ushike, si uongee.
Eh. Alaikum salam. Dada ni sawa.
So tunachukua hii unaweka hapa juu hivi. Linakaa vizuri. Alafu tunachukua ingine unaweka hivi vizuri tu. Sitaki nipake pake kwa glass.
Vibaya hivyo. So ukitaka nyingi ni hivyo, ukitaka kidogo ni hivyo. Yako ni gani?
Yoyote yenye nitachukua.
Wewe ukionja umeisikia aje kwanza?
Iko sawa.
Sawa. Hivyo. Alafu ingine acha tuongeze ingine kidogo pia kukando. So hii unaweza kunywa na straw ama hivyo. So hata inafaa iserviwe kwa glasi ya chai, but sasa juu nataka watu waone huko chini vile iko, ndio maana nimeserve kwa hii kikombe. Umeget?
Mm.
So juu nataka watu waone, so ndio maana.
Yangu hawataona.
Wataona, ngoja nikuonyeshe tu sahi. Usingoja kwanza. Ngoja. Now this is our coffee latte. How does it look? Baby, inua. This is our coffee latte. Nimeweka kwa these clear glasses so that you guys can see. You can see vile inaenda polepole chini. Hivyo. So, but ningeweka kwa kikombe ya glass. Sishikanishe. Hivyo. So that's it. Wacha nikuje baby to cheers. So guys, we've made our first coffee latte at home.
Nateremka tu polepole.
This is how it looks.
Sana hatujaweka sukari.
Si already iko na sukari hii ya juu.
Oh.
Ndio maana tuliweka sukari saa zile tukamix.
Unajua mimi napenda vitu ziko na sukari. So kama hakuna sukari sikunywi.
Iko na sukari.
Eh, ona venye nateremka. Ona.
Tunaona vile inakaa vizuri. So una nini?
Una?
Unachukua.
Una?
Cheers. Tumesema tunatengeneza nini? Tumetengeneza nini?
Coffee latte. Guys, oneni venye inakaa.
Hii Tuwaonyeshe hapo karibu. Inateremka polepole, inakaa vizuri.
Inakaa vizuri.
Uliangukia bibi wa maana. Acha nikulete.
Mwenye anajua.
Eh?
Mwenye anajua kila kitu.
Si ndio?
Na so escort iko?
Hakuna.
Hakuna escort.
Hakuna escort baby.
Ye, hakuna nini?
Hakuna nini?
Ah.
Hakuleta ni kukoroge. So ikikorogwa, haukorogi hivi kama chai. Ati hivi round. Hii unafanya hivi kando. Ni vile aka ka glass akaenda. Umeona? So guys,
Huwa anakoroga. Unaweza koroga?
saa zingine unaweza koroga, saa zingine unaweza kunywa tu hivyo polepole ishuke. Inategemea na mtu. But ukikoroga, ngoja nikushow. Iko wapi ile fork yetu? So ukikoroga juu inafanya hivi. Like inaenda sijui kama niko right but I think ni hivyo. So unapeleka hivi. Baby unaona?
Naona.
Hivi, si hivi round kama chai. Hivi. Sawa? Hivyo. Leta hiyo fork nikoroge yangu.
Ndio hii.
Umeona? So, aya, ngoja, si hivyo baby unaharibu.
Aje.
Peleka chini so. Si hivyo sana.
Aje.
Ngoja, ngoja, ngoja nikuonyeshe. So, hivi. Hivi tu pole pole.
Kanakaa poa.
Kanakaa vizuri kama mimi mwenyewe. Aya, So to try eh.
So hivi umeshakoroga?
Tusha cheers. Hatuja cheers. Ah, cheers. Ah, try uniambie vile ina taste. Kama ni mbaya pia sema.
Ni mzuri.
Kama ni mbaya niambie.
Ina taste kama maziwa mala.
Songa hivi ndio watu wakuone.
Ina taste kama maziwa mala, si ndio?
Mm. Maziwa mala gani na tasting hivi yake?
Inanukia kama maziwa mala, si kutest.
Hii kitu itest.
Ah. Ina taste kama maziwa mala.
Kunywangi maziwa mala?
Na kunywanga.
Fanya hivi basi. Maziwa mala. Ni tamu ama ni mbaya? Juu leo hii video lazima ishe kama umekunywa.
Ni tamu.
Kama ni mbaya sema tu.
Ni tamu.
Uko karibu kumaliza.
Pole pole tu. Sasa tungekuwa na ice cubes tuweke hapa inge slap. Eish. Ni nini unaniangalia hivyo?
Hakuna, Hakuna. Si ulete escort.
Escort ya?
Si hai nini?
Hii itaki escort bana, hii nataka tu hivyo. Kama ni mbaya sema, najua unataka kumwaga. Jue vitu nyingi ukunywangi. So napenda useme tu honest opinion, ni mbaya ama ni mzuri?
Ni mzuri.
Maliza basi ndio nikuone. Lazima umalize hiyo leo yote. Saa zingine unajifanyanga ati ni mbaya alafu unamwaga. Kuna mtu alisema una behave kama katoto kadogo.
Kiaje?
Hivyo vile unaruka rukanga hivyo.
Sikaza kuruka aje na nimefanya hivi?
Si hivyo, kuna mtu alisema saa zingine una behave kama
Usinipimie manini. Maisha.
Saa zingine huyu baby girl, kuja hapa. Saa zingine huyu baby wa Dama ana behave kama katoto. Kama au huko huko, sawa.
Nimemaliza.
Kwani inaingia mpaka kwa veins? Hiyo yenye umemaliza haraka hujapenda.
Ah, iko sawa. Asante kwa kunifunza. Nimeshajua, nitakupikia kesho.
Sawa. Haya. Sasa unaenda wapi kwa ukuta huko? Si utabomoa hiyo ukuta, si ukuje space ndio hii kubwa hapa. Utabomoa hiyo ukuta, ambia watu basi bye.
Guys,
Achana na simu.
Hiyo, eh?
Waambie bye. Waambie guys, hiyo. Unafanyanga aje? Ufanya? Eh? Hebu fanya vile unafanyanga. Fanya hivyo kwa kamera nione.
Hivi.
Ni aje? Hivyo. Unaweka hivi mdomo. Alafu ndo unaachilia. Eh, nani alikufundisha hiyo kiss?
Hakuna.
Hivyo ndio watu walikuwa na nini? Haya, ambia tu.
Watu walikuwa wanafanya nini?
Ushago. Kwa shamba.
Wanakisiana hivi.
Ni hivyo, si ndio?
Tabia kaa hizo mimi sinanga. Sijaiona.
Eh, aya, songa hapa basi umalize video.
So guys, Kalikuwa katamu, si uniongezee.
Sawa, mbona nikose kukuongezea? Si ungesema tu hivyo. Ni vile nilikuwa naona ni kama hujaipenda ndio.
Si uniongezee?
Yangu ama ile iko pale.
Eh.
Kuna ingine pale.
Ah, si uniongezee yako. Lakini escort hujaleta.
Hiyo haina escort ya hii ni kitu ingine hapo inajiita meat pie.
Hmm?
Meat pie ama croissant ndio escort ya hii. Hii huwezi kula nayo mkate.
Hey.
Ukweli baby.
Sawa, so guys, nimeshajifunza. Nimeshajua venye wanapika. Nimekuwa mzuri, tumekawia sana. Lakini but ina nini inachukua masaa mingi.
Time kidogo.
Mingi.
Ni time kidogo ni juu nimekufundisha.
Ai.
Si unaona ni vile tulikuwa tuna pause, tuna shoot, sijui nini. Nita nikuongeze. So ambia kwanza watu bye ndio nikuongeze basi.
Si niongezee.
Ati? Eh, utanionyesha maneno mtoto wa Busia.
Gani?
Hey, ni tunaonyeshana maneno. Wewe unanifundisha hivi na kufundisha ingine. Utapasua hiyo kikombe. Shika hii yangu. Jua wewe ni last born.
Hmm?
Si unajua wewe ni last born
Kwetu.
Kwangu.
Oh.
Ama wewe ni first born? Wewe ni?
Sawa.
Oh, uliniambia nisikwambiange ati baby ambia watu maneno ya mwisho.
Mm-mm.
Aya, maliza basi uambie watu. Baby, ambia watu maneno ya mwisho.
Nimeitikiaje?
Wachana na hizo tutatoa, wachana nazo tutatoa.
So guys,
Ngoja nikwambie. Baby, Sasa Kumbe nikikwambia hivyo ndo una blush na shika mdomo.
Sema.
Haya.
Hapana. Si useme.
Niangalie basi. Bibi, ambia watu wa
So guys, nimeshafunzwa venye wanapika. Niangalia aje? Kwani
Sina kuangalia, sina ngoja malize video.
Si uangalie huku, uangalie.
Aya, acha niangalie huko.
Angalia kamera.
Ah, acha niangalie kamera.
Nimeshajifunza, umeshanifunza. So
Endelea, mi sina naitikia.
Si unaniangalia aje hivi?
Si utaki sasa nikikuangalia hivi utaki nini unaniambia niangalie kamera. Mi naangalia kamera.
So the next day mi ndo nitakupikia, si ndio?
Utapika.
Si nitakupikia hii nimenionyesha kwanza inaitwa aje? Sijui coffee what?
Coffee latte.
Eh, ndo hiyo.
Ndio tuende tupikie watu wa Busia.
Tutaenda.
Tuende tuwashtue na hiyo si?
Kwanza mimi ndo nitawapikia.
Eh, tuende tuwashtue na hiyo.
Ndo wajue kijana amejifunza vitu mingi.
Kijana the baddest.
AKA Kaka Boy.
Haya, maliza basi.
So
Unajikata kwa kamera. Aha.
So nimeshajifunza kupika coffee latte.
Kusi kupika, kutengeneza.
Kutengeneza, lakini but maziwa si tumepika, tumechemsha.
Maziwa tumechemsha, tujapika.
Nimeshajua, umenifunza, imeingia. So nitakupikia hadi mimi. Ndio ni prove, ndio prove nimejifunza Kitu.
Kitu.
So guys, see you for the next video. Mwah, nawapenda sana kama hiyo coffee latte.
Hey guys, bye. See you on the next video. Thank you so much for your time. Kwa wale watu wote, our big shout out to our fans, Miriam at U37R. Big shout out to everyone, our true and diehard fans. Wale wananiambianga, "We watch your videos and we repeat." Mnakuja mpaka TikTok mnatuambia ati hamja post video and then mpost. Sasa nyinyi ndio mnatupatia vibe ya ku shoot video. So thank you so much kabisa kabisa, tunashukuru. Tunasema God our bless tena sana sana. See you on the next one. Peace out.